Dawa imewaponyesha watu wangapi hadi sasa na tunaiuza kwa kiasi gani? Bado hatujawa na msimamo katika swala la bei, lakini watu waliopona ni wengi zaidi. Ukienda kwenye YouTube utaona watu ambao wanashuhudia namna gani wamepona, lakini nyuma nilikuwa naweka kumbukumbu wakati nafanya tafiti ni zaidi ya watu 6,000 wako kwenye listi kipindi cha nyuma, hacha hivi sasa ambao siweki kumbukumbu. Lakini sasa hivi kazi yangu ambayo nilikuwa nayo ni kujaribu kutizama changamoto zinazowakumba baadhi ya watu ambao wale wanapata positive leo, yani wanapata negative, baada ya muda wanapata positive, wanapata negative. Sasa hivi niko hapo, lakini kwa takwimu na masuala ya tafiti nilishafunga. Sasa hivi natengeneza utaratibu mwingine wa kupunguza kiwango cha kutumia matumizi ya dawa 4A9. Dhamira yangu isizidi mwezi mmoja, iwe ni watu wachache sana wafike mwezi, lakini ningependa upungue dozi, sio mwezi, iwe zaidi ya kushuka, ili mtu aweze kuendelea na maisha yake na kuachana na mifumo mingine. Naam.
Na mtazamaji mwingine anaitwa Hasani Yahaya, yeye anauliza je, umekwishapatiwa kibali cha kuiuza dawa hiyo kutoka katika mamlaka husika au kutoka serikalini?
Nimshukuru kwa swali zuri, kwa swali zuri sana, nimpongeze, sijui yuko wapi, lakini kauliza swali zuri sana. Utaratibu wa tiba asili ni mzuri sana. Kwanza dawa yako inapita katika michakato ile ya kutambulika kama ni salama. Ikishapita katika mchakato huo inakwenda kutambulika rasmi kwa maana ya kusajiliwa. Ikishasajiliwa rasmi inakuwa ni dawa ambayo inaweza ikatumika wakati wote, ila unapotaka kuitangaza unaomba kibali, unapewa kibali, unalipia 150,000, unapewa kibali. Na hata namtuma kijana wangu Festo kwenda Ifakara ambao tulishakata kibali wiki iliyopita. Nafikiri ataanza kuitangaza upande wa Chita na Mawala na kadhalika, inafanya hivyo, lakini inatumika. Na bahati nzuri tulishapata kibali cha kliniki yetu inayotambulika kwa 4A9 Africa Trust. Kwa hii ni kliniki ambayo inaweza ikawahudumia watu kwa mujibu wa sheria ya taifa letu. Kwa hiyo dawa yetu inatumika kama dawa ya tiba asili. Kwa hiyo njia hiyo dawa inatumika pasipo mashaka yote ya.
Lakini mtu mwingine hapa anaitwa Salama Msakuzi, yeye anasema vipi ukipona kwa kutumia dawa ya dokta utapata maambukizi mapya au ukikutana na mgonjwa au dawa itakuwa kama kinga?
Kama umeugua malaria na ukaepuka mbu, ni vigumu zaidi kuambukizwa malaria. Lakini nalijibu kwa upana zaidi dhamira yangu, na nimeshaanza kujaribu kwa baadhi ya marafiki zangu. Kuna baadhi ya marafiki zangu walipata maambukizi kutokana na ukaribu wao nami, tukawapa ambayo bado sijaisajili, lakini tayari fomula yake ishakamilika. Unaweza usipate maambukizi aina yoyote kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo unapojitambulisha kuwa wewe ni mgonjwa, ukatibiwa, ukawa salama, wajibu wako ni kuwa mwadilifu, kumtambua mwenza wako, kujua historia yake, ili usije ukapata maambukizi au ukamwambukiza mtu mwingine. Mwanasiasa comrade wetu aliwahi kusema kuishi bila ukimwi inawezekana. Nilivyomuelewa mimi ni namna gani unajilinda na unamlinda mwenzako, kwa sababu umeshajitambua wewe uko kwenye hali gani, unatakiwa nawe umlinde mwenzako ili asije kuambukizwa na changamoto hiyo ambayo ilikuwa inakukabili. Njia bora pasipo shaka yote ile ni dawa ya 4A9. Ukiitumia utakuwa salama kwa kuondokana na magonjwa nyemelezi, lakini utaendelea kuwa salama kama utamtambua mwenza huyo. Tukimaliza kutengeneza angalau kwa 90% ndoto yetu, tutaanzisha utaratibu wa chanjo na itakuwa rafiki na kila mtu atakuwa salama baada ya kuendelea hichi ambacho tunaendelea nacho kwa sasa. Naam.
Kuna swali lingine hapa dokta, kutoka kwa mtazamaji wetu anafahamika kwa jina la Boniface Gunda. Yeye anauliza ukomo wa kutumia dawa hii, muda maalum, kwa sababu kila dawa dozi yake inakuwa na muda maalum, nyingine zinatumika kwa muda wa wiki 2, Nyingine mwezi mmoja, nyingine siku 3 na kadhalika, kulingana na dawa. Anataka kufahamu ukomo wa kutumia hii dozi mpaka kuja kupona. Lakini pia mtazamaji mwingine anauliza, je, hii dawa ina uwezo wa kutibu ugonjwa mmoja tu wa VVU au na magonjwa mengine inatibu? Hayo mawili nitaomba uyajibu kwa pamoja.
Okay, swali la kwanza, kikomo au ukomo wa matumizi ya dawa ya 4A9. Kwanza mimi TR Msigwa, kila ninapoamka asubuhi upenda kuambia wenzangu ninaoishi nao wanitengenezee uji ambao niweke dawa ya 4A9 nitumie kwa kuimarisha mfumo wangu wa kinga, lakini kunifanya kuwa imara zaidi na kuepuka maradhi tofauti tofauti. Sitambui takriban miaka 20 kama niliwahi kuugua malaria au ugonjwa ulionifanya nisononeke takriban siku 3 au 4. Naamini ni kwa sababu ya kutumia dawa ya 4A9. Kwa mgonjwa au mtumia dawa, kuna mtu anatumia dawa kama mgonjwa 4A9 na kuna mtu anatumia dawa kama kuimarisha mfumo wake wa kinga ili aendelee na harakati za mapambano ya maisha yake kutokana na maisha yalivyokuwa na changamoto nyingi. Mgonjwa wa VVU anaweza akatumia kwa muda wa mwezi mmoja na wiki 2, akipata negative atakuwa anatumia mara moja au mara mbili kwa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 ataendelea na maisha yake kwa wakati wote. Lakini ninachojivunia, ukitumia 4A9 itakulazimu we mwenyewe kwa mahaba yako uendelee kuitumia, kwa sababu inajenga msingi wa kinga madhubuti na kuondoa changamoto katika safari ya maisha yako. Ndio maana 4A9 watu wengi wanaipenda kwa sababu inaimarisha mfumo wa kinga na kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Swali la pili alikuwa amesema
Yeye anasema kwamba hii dawa ina uwezo wa kutibu HIV peke yake au ni HIV pamoja na magonjwa mengine?
so HIV, unajua tunapata ujasiri wa kuizungumza pasipo hofu. Tumeonesha namna gani tunakusanya maoni, tumewachukua watu ambao walikuwa na tatizo la moyo, tumeonesha watu ambao katika vyumba vya kisayansi wamekosa majibu na walikuwa katika hali ngumu na gharama zilikuwa juu zaidi. Kwa mfano, watu wengi wanaonifuata katika swala la moyo ni wale watu ambao ukitazama moyo wao una mithili ya maji, umezunguka maji, lakini moyo umekuwa mpana. Wanataka kuwekewa paka msaada wa chombo cha kusaidia moyo, betri, ambayo gharama yake ni zaidi ya milioni 20 na kitu, lakini wanakuja wanapewa dawa, wanapata mafanikio na kwa muda mfupi. Watu wa sukari, watu wa vidonda vya tumbo, watu wa maradhi mengi. Nami niliyafanya haya, kila ninapokusanya maoni nilikuwa naipeleka wizara husika kuwashawishi kuwa hii ndio njia pekee ya kutumia dawa zetu za asili kuondoa changamoto tofauti tofauti kwenye maradhi mengi ambayo yanakosa suluhisho kwenye vyumba vya kisayansi, ambao kwenye vyumba hivi vya asili wanaweza wakapata jibu tosha. Ndio maana nakualika, ukiandika ushuhuda wa dawa ya 4A9 utaona jinsi tulivyokuwa tunawahoji watu kwenye kata na vitongoji tofauti tofauti katika bonde la Kilombero, takriban wilaya 4 ambazo nimezitembea kijiji hadi wilaya, kata na wilaya, kuuliza Watanzania faida ya 4A9 na walikuwa wanasumbuliwa na nini. Utaona magonjwa mengi yamepata unafuu. Na kingine, ukienda kwenye YouTube utaona namna gani watu wameondokana na maradhi nyemelezi kwa muda mfupi sana. Maana yake yaliyozaliwa baada ya kinga kupoteza dira yamepata suluhisho ya kutosha na wako salama zaidi.